Alikuwa anakuja kujibu.
As the World Rally Championship, WRC, enters the fourth edition, youth in Naivasha are crying foul, noting that the global event has not benefited them. According to youth, for the last three editions, job and business opportunities have gone to outsiders despite the talent and potential that they possess. And a month to this year's exercise, they have called on the organizers and elected leaders to involve them to avoid ugly incidents like last year, where demos were held along the rally routes.
Sisi kama vijana wa Naivasha, kuna some of the projects zenye zimehang. We have kama park imemaliziwa, yes ni sawa, but kama hiyo park haijafunguliwa haisaidii vijana. Kama ni amphitheater tumeambiwa inakuwa equipped, haijakuwa equipped, pia isaidii vijana. So si feel kuna maendeleo yenye imehappen huku na Naivasha yenye vijana we can be able to be proud of.
Kumekuwa na pesa zimetolewa za CSR. Sisi kama wana wa Naivasha, vijana wa Naivasha tujaweza kuhusishwa na hayo maneno. Unakuta pia hata kandarasi ya kuokota taka inatolewa, mtu wa Nairobi anakuja anapewa kandarasi ya kuokota taka siku ya WRC.
Vijana wako kwa mchezo, but dems hatujaangaliwa baadhi ya mchezo. Naweza nataka CEO wa huku wa mchezo atuangalie side by the way. Sunday hata sisi tupate place yenye tunaenda kuenjoy. Juu sasa ndio maana unakuta tumejiingiza nao kuenda kwa kudate hivyo, tunapata early pregnancy juu hakuna place ya kwenda.
The economy yetu haijakuwa iko poa kabisa. Kumekuwa na ukosefu wa kazi, na sasa hizi opportunities zikikosa, vijana wanaingia kwa madepression, wanaingia kwa madawa, wanaweza kuingililia mambo ambayo ni undesirable, na inaonekana ni kama inaenda out of control, kwa sababu kila siku mazee tunaona kwa news kila pahali that vijana wanajiua, wengine wanaua wale wengine, yani unyama tupu.
Right, that's